Kupoteza pesa tena kupitia kwa mashirika na taasisi za serikali zinazozidi kuandikisha hasara licha ya kupokea mgao wa mabilioni kutoka kwa bajeti ya nchi. Rais ameonya mashirika na taasisi hizi zitafungwa iwapo hazitowajibika na kuzaa faida. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Amwai, Rais vilevile amependekeza bajeti ya taasisi zote za serikali ipunguzwe kwa asilimia 30.
Muda umeisha kwa mashirika na taasisi za kiserikali kuendelea kuandikisha hasara. Ni kauli yake Rais William Ruto akizungumza kwenye kikao na wakurugenzi wakuu wa mashirika ya kiserikali katika ikulu ya Nairobi.
Those institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention of doing anything. Please, we will shut them down. We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses. At least we will stop making the losses. And I want some of those institutions to volunteer. Because if you don't volunteer, some of them should start tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine twende tufanye, alafu ndio Wakenya wawache kupoteza pesa zao. I mean, it's just we have to be honest. Good people, we have to be honest with ourselves. You know?
Rais ameyataka mashirika na taasisi za serikali kupunguza bajeti yao kwa asilimia 30 na kuepuka matumizi mabaya ya fedha yakiwemo utoaji zabuni kiholela.
We must deal firmly and decisively with pilferage and wastage and theft and the so evident corruption. We must firmly and decisively deal with it. It is the only way we are going.
Rais alieleza kutamaushwa na ongezeko la hali ya juu la utumizi mbaya wa rasilimali ya umma, akisema suala hilo linauhujumu utoaji mwafaka wa huduma. Ameagiza kuwa kuanzia sasa bajeti za serikali na matumizi yake zitapitia ukaguzi wa kina. Alikuwa akizungumza kwenye mkutano na wenye viti na wakurugenzi wakuu tendaji wa mashirika ya serikali katika ikulu. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Naam.